Mtazamaji wa DSS TV, karibu katika studio zetu za DSS TV. Leo studio tumetembelewa na mgeni, hasa ukizingatia sana Afrika kumewaka moto kweli kweli, watani wa jadi Simba na Yanga. Leo tuko na mwana Simba. Kaka, jitambulishe kwa majina.
Kwa majina naitwa Musa Kiomo, mwana Msimbazi, shabiki kindakindaki wa Simba.
Tunaposema Simba kwa sasa wengi wana Simba wana maneno mengi kweli kweli, wanasema wao ndo kila kitu, lakini leo kuna kitu ambacho nimekisikia na nimependa sana tungeanza nacho. Kuna watu ambao wanasema kwa sasa Simba ameondoka kwenye hifadhi, kwao sisi wengine tulinde watoto wetu, kwani Simba ameondoka hapo na wanaolinda sasa hawataki kuipiga risasi Simba, wanasema acha tu, kama itakaye mng'ata acha tu, kwa sisi tujilinde wenyewe. Hii kwako unaisemaje?
Unajua unavyozungumzia Simba unazungumzia kampuni, unazungumzia taifa kubwa la Msimbazi, watoto wa Kariakoo. Kwa maana rahisi kwamba unavyozungumzia Simba akitoka, Simba kama mwanaume tu akitoka lazima watoto wabaki na mama, lakini sidhani kama nani asojua mama wa nchi ni nani. Unajua, kwanza nataka nikurudishe nyuma kidogo kwenye rekodi. Mwaka 1998 Yanga wanaingia kwenye makundi ya klabu bingwa Afrika, walichoweza kuambulia ni pointi moja tu na si vinginevyo. Kwa kwenye historia ya nchi hii hakuna timu imewahi kuvuna pointi 6 kwenye makundi ya klabu bingwa.
Eh bwana.
Ni iko wazi kama kuna mtu yoyote anayefuatilia historia ya soka la Tanzania sasa hivi ukiingia mtandaoni tafuta sehemu yoyote, Yanga anakula goli 6 na anaambulia pointi moja katika michezo yake yote ya klabu bingwa kama makundi.
Okay. Tukizungumzia sasa kwamba timu ambayo mlicheza nayo juzi hapa ilikuwa ni timu ambayo kiukweli ukiangalia bajeti yao ni bajeti kubwa sana sana ukitofautisha na Simba. Simba tukiangalia mna bilioni 1 nadhani, lakini wale wana mabilioni pale. Hii iliwezekanaje mpaka mkaweza kuwakwamisha hapa?
Na unajua hapa sasa narudi kwenye kauli ya Haji Manara. Sisi msimamo wetu sio kampeni. Wenzetu Yanga wanafanya kampeni. Sisi msimamo wetu, klabu yoyote ikija Tanzania, iwe Barcelona, iwe Man City, iwe Real Madrid, iwe Chelsea, iwe Manchester United, pointi 3 kuacha Dar es Salaam ni sheria, sio ombi.
Acha bana.
Kwa hiyo asana na swala la bajeti. Bajeti ziko nyingi hata kwenye maharusi, ndio maana kuna kadi ya 50,000 na kuna kadi ya 10,000, zote ni kadi za harusi. Kwa hiyo sisi yoyote atakayekuja Dar es Salaam tutampiga.
Kwa wale wa Kongo wakija,
Sheria itafata mkondo wake. Tutampiga Mkongo, tutampiga Mwingereza, tutampiga Mhispania, tutampiga Mbrazili, tutampiga Mbelgiji. Achana na hawa Jesaula sijui, achana sio na National Al Ahly, si achana hizi vita. Tutampiga hata mzungu akitua Bongo. Hiyo ni sheria.
Eh bana, ya huyu mtu wa Simba. Simba inaonyesha ni kweli kweli wamekata kamba, na kama si kukata kamba basi wamevuka kabisa, wameondoka hadi kwenye poli, wako barabarani wanatutafuta sisi.
Mimi nachoweza kuzungumza ni kwamba kwanza kabisa nachoweza kuzungumza ni kwamba sisi ndio mabingwa, sawa, wa msimu wa mwaka 2018. Huu mwaka huu unavyozungumza na wewe tunachukua tena ubingwa, tunapiga back to back tena. Na nielewa vizuri, kwa sababu hakuna timu Tanzania ambayo itamzuia Simba asichukue ubingwa. Timu gani?
Mpaka sasa mna pointi, Yanga wanazidi pointi nyingi sana ikilinganisha na michezo ambayo nyinyi hili wewe unalionaje?
Unajua sasa hivi kuna kampeni ambayo wana Simba tunasema kila mtu ashinde mechi zake. Sawa?
Aha.
Tukiwa tunacheza klabu bingwa, sawa? Kwa sababu sisi katika kumbukumbu tulipoteza mechi, tulipoteza mchezo na Mbao, tukatoa na draw michezo kadhaa. Kwa hiyo Yanga wao walikuwa hawajapoteza kipindi hiko. Kwa hiyo ilikuwa tukishinda michezo yetu yote vipolo na michezo iliyokuwa kwenye ratiba tulikuwa tunazidiwa pointi 5.
Okay.
Sawa? Lakini sasa hivi sisi tunawazidi wao pointi 5.
Lakini mkishinda mechi zote, kama msiposhinda.
Tukishinda. Sasa kuto kushinda kwa Simba ni yani sisi ndio maana kila kitu tunafanya sheria, sisi hatubahatishi. Au sio bwana? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi wenzetu hali waliokuwa nayo, nadhani unaangalia kila mechi sasa imekuwa harambee. Wao harambee ya kuchangia kila mechi. Au sio bwana? Watu wanatembeza makopo, wanatembeza nini wapate chochote. Sasa pointi 3 bwana zinahitaji msingi, rasilimali fedha. Au sio bwana?
Acha bana.
Kwa hiyo trip hii tutamfunga kila mtu.
Hakuna mtu wa kutuzuia. Kwa hiyo tunatetea tena taji letu la ubingwa Tanzania Bara.
Mwingine anasema kuwa sasa hivi mnatakiwa kutafuta mtani wa jadi mwingine. We hili kwako unasemaje?
Sasa swala la kutafuta mtani wa jadi ni sisi tunaamua tu tutaniane na nani.
Yanga tena.
Tunaamua. Tukiamua sasa kwamba mtani wetu abaki kuwa Yanga, tunaamua. Ila sasa hivi tunafikiria nadhani kwa sababu sasa hivi sisi tumecheza klabu bingwa, alafu Mtibwa wao walicheza shirikisho.
Okay.
Kwa hiyo kwa mwaka huu watani wetu sisi walikuwa Mtibwa kwa mwaka huu. Unaelewa?
Yanga tena.
Sasa tunataniana vipi na mtu ambaye anashiriki mashindano ya ndani tu? Lazima tutaniane na mtu mwenzetu ambaye naye pia akiamua kupanda ndege, anapanda ndege. Sasa trip hii sisi mtani wetu alikuwa Mtibwa. Labda tuangalie mwakani tutaamua mtani mwingine nani atakuwa.
Okay, lakini Yanga kuna wakati mliwasaidia, kuna wakati waliwafunga na walipata fursa ya kupanda ndege.
Ya historia. Yaani sasa hivi Yanga imebaki historia. Unajua wanavyozungumzia Yanga kwa sasa hivi, kwa mshabiki yote wa Yanga utakayemuita kuzungumza naye atazungumzia historia, sio uhalisia. Sasa Simba tuko kwenye uhalisia, hatuzungumzii historia. Sasa wao sasa hivi wanazungumzia historia. Marehemu alikuwa ni mzuri, marehemu alikuwa mrembo, marehemu ana sifa nyingi, lakini sasa hivi tunazungumzia Simba Sport Club ambao tunashinda watu wanaona. Au sio bwana? So umeona juzi hapa Dar es Salaam, Kariakoo Derby tumemfunga goli moja. Na watu wengi walikuwa wanataka tumfunge goli nyingi, na uwezo wa kumfunga Yanga goli nyingi tulikuwa nazo, lakini kumfunga Yanga goli nyingi sawa sawa na kula mali za yatima, tutaonekana hatuna huruma. Kwa tripu hii tunatafuta mtani mwingine.
Hayo ni maneno ya mshabiki wa Simba. Ni hatari kweli bwana Kiomo. Kwenye kipindi ulikuwa nami Sadik Sanga wa DSS TV. DSS TV tunakwambia ulipo tupo, uendako tutakufikia. Tukutane wakati mwingine. Asante.